Maji kumimina chini, kwa desturi za Waibrania, kumimina maji chini ilikuwa ni ishara ya toba. Daudi akamimina maji chini, akasema siwezi, hii ni damu ya. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kuna watu, jambo hili inapaswa watumishi wa Mungu wajihadhari sana, wajihadhari sana na sadaka watu wanazozitoa. Sadaka hizi ambazo watu wanatoa, hata sadaka unazotoa wewe unapotoa kwenye madhabahu, napaswa kujihadhari sana na hiyo sadaka unayoitoa. Si kwamba haifai, lakini napaswa kujihadhari, kwa sababu sadaka unayoitoa bila shaka hiyo sadaka ni damu yako, imebeba uhai wako. Ninapoitumia hiyo sadaka pasipo kuchukua tahadhari, inapofanya kazi ya Mungu pasipo tahadhari yoyote, ile sadaka. Ndio maana moja ya watu ambao leo ni wahanga, wahanga ambao tumeshambuliwa, mashetani yametuweza, ni pamoja na sisi wachungaji. Ni sisi wachungaji tumedhani kila sadaka mtu anayoitoa tunapaswa kuitumia, na tunafurahia, tunasema mimi ni kinywa cha Mungu, acha nile. Kuna sadaka watu wanatoa hazipaswi kuliwa. Daudi kwa maana nyingine ile kumimina chini, maana yake yale maji kama ni sadaka aliitoa kwa Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna sadaka ikija lazima uwe makini sana, tuwe makini sana watumishi wa Mungu. Wengi wameathirika. Kuna sadaka tunazila, tunazitumia tena kwa furaha. Kuna mtu ameleta sadaka, ile sadaka imebeba ukoma, ile sadaka imebeba kansa, ile sadaka imebeba ulevi, ile sadaka imebeba ukahaba wa mtu. Mtu anatoa sadaka anasema nimechoka kuwa kahaba, nataka nitoe sadaka hii ili ukahaba wangu uishe, utoke. Anapoitoa ile sadaka, maana yake ule ukahaba upo kwenye ile sadaka. Na wewe mchungaji, sio wachungaji, tunafurahia, tunaitumia tu. Unapoitumia, nisipokuwa kahaba mimi, anaweza kuwa kahaba mtoto wangu. Bwana tusaidie. Ndio maana utashangaa kwa nini watoto wa wachungaji wengi leo, watoto wa wachungaji wengi ni makahaba, wanazalia nyumbani, ni walevi, wanatumia madawa ya kulevya. Tunasema ati ni shetani anatutafuta wachungaji, tunavita. La hasha. Kuna mambo watoto wetu tumeruhusu wamekula ukahaba uliokuwa kwenye sadaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana ninapofundisha najihadhari sana, na wao jihadhari sana kufikiri mchungaji anafundisha anakitamani kipawa chako, anatamani kutoa kwako. Ninafundisha natamani kuona wewe Mungu anakuinua. Ndio furaha. Bwana tusaidie. Najifunza kwa Elisha. Elisha anapewa zawadi na Naaman. Naaman alikuwa na ukoma, anapewa zawadi na Naaman baada ya kuwa ameponywa. Elisha alipopewa zawadi haikuwa kidogo, alipewa talanta za dhahabu, alipewa mavazi. Elisha alivyokuwa anapewa na Naaman, Elisha akasema kama Bwana wangu aishi, hizo zawadi zipo. Ni mchungaji gani leo? Ni kiongozi gani wa kiroho leo anayeweza kusema hiyo sadaka yako sihitaji? Ni kiongozi gani? Ni mchungaji gani anaweza akapokea sadaka akasema sadaka hii nataka ninunue kinanda? Nani leo? Ni nani kama Elisha? Ni nani kama Daudi? Ni nani? Sadaka za watu tunapaswa kuzio. Halo, halo, haleluya, haleluya. Na mambo haya amekuwa akinisemesha. Maana moja ya mabadiliko tunaotaka kuyafanya sana ni kurudi kwenye Biblia.